Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, inavyoonekana ni kwamba Mama Zuu bado anateseka na maumivu ya kuona mtoto wake design kama hapewi haki ambayo anatakiwa kupewa. So amemvaa mpaka na Kajala bwana, kwamba amemvaa na Kajala bwana, anamwambia Kajala, wewe kama mwanamke je, ungefurahia kuona mtoto wako anashikwa shikwa na wanawake tofauti tofauti wakati wewe upo?
Hey. Mm. Ya, yani
Baba wa mtoto anamchukua mtoto wako bila idhini wakati anaumwa, ungefurahia?
mm.
Nilitegemea wewe ndio utakuwa mshauri mzuri, lakini why imetokea hivi? Kwa kweli maneno ni mengi, na sisi tuko hapa kukusomea ujumbe ambao ukaweza kuandika huyu Mama Zuu, na kitu ambacho tumekwisha kukuletea pia ni jumbe zake mbili ambazo pia kaweza kuziposti.
Yep.
So huyu hapa ameanza kwa kumposti Zuu na kuja kusema kwamba jamani, kama kuna mamlaka inayoweza kunisaidia kwa huyu mtoto wangu, naombeni inisaidie. Wakili yeyote basi naombeni msaada wenu. Mimi kama mzazi mwenzie nimeshaongea naye sana na nimechoka. Nimejaribu sana, vikimuuma ananibroko. Naomba tu nisaidiwe, tukubaliane jinsi ya kumlea huyu mtoto. Naona kama mazungumzo yanashindikana. Anasema ndio maana toka mwanzo nilikataa huyu mtoto kujulikana. Nilihisi haya yote yangeweza kutokea tu.
Mm.
Ndio maana alikuwa hataki mtoto wake ajulikane.
Mtoto wake aweze kujulikana, okay.
Hasa kwamba mwanangu ni mdogo sana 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 sana. Baba Zuu Harmonize anahitaji kujaliwa upendo wa dhati na sio haya ambayo anafanyiwa. Nimekaa na waza mtoto wangu huko, mnajua chakula chake, mnajua hata anakula chakula gani, anapenda chakula gani, Pampers je mlibeba? Naumia sana mwanangu kwa haya ambayo anapitia. Kama Mwanza tu alirudi na dawa hazijafunguliwa, alikula nini sijui, akanyosha mikono juu. Kwamba kama Mwanza tu alienda akarudi hata dawa hazijafunguliwa, hata ajui mwanaa alikula nini.
Mm. Dawa hazijafunguliwa. Mm.
Kwa kweli anamwomba tu Mungu. Anasema hakuna mtu anakatalia kumchukua mtoto, lakini kuna utaratibu wa kumchukua mtoto kama huyo. Hivi ulishindwa nini kumbeba na dada yake anayemjua vizuri mtoto Baba Zuu?
Okay.
Kwamba ulishindwa nini kumchukua dada yake ambaye anamjua vizuri mtoto Baba Zuu?
Mm.
Akamvaa na Kajala akamwambia Kajala, kweli ulishindwa kukaa kumshauri vizuri mwanaume wako? Wewe na mtoto unajua uchungu wa mtoto. Wewe ungekubali mtoto wako mdogo ashikweshikwe mikono hovyo na wanawake tofauti tofauti? Unaweza kumruhusu baba wa mtoto wako akasafiri bila dada wa mtoto anayemjua vizuri? Kajala, unaweza mtoto wako akasafiri na dawa zikarudi vile vile bila kutumika, na wakati mtoto anaumwa na ameondoka na joto kali? Kajala, unapenda mwanaume, umeshindwa kumpenda mtoto. Nilitegemea wewe kama mwanamke na mama uliyepitia magumu kumlea mwanao, basi ungenielewa zaidi na wewe ukawa mshauri mzuri wa kwamba wa mwanaume wako.
Okay.
Kwamba Kajala kwa sababu yeye ana mtoto na malezi ya mtoto anajua vizuri, so anasema kwamba alitumaini kwamba yeye atamuelewa na atakuwa mshauri mzuri wa mwanaume wake, lakini kashindikana.
Mm. Yeah, kwa sababu ni mwanamke. Mm.
Akasema jamani, naombeni msaada wenu, kama kuna mamlaka inaweza kumweka chini huyu mkaka Harmonize, na ikamwambia thamani ya mtoto na mtoto anavyotakiwa kulelewa. Mie nimeongea lakini imeshindikana. Naona kila sehemu nilizoenda ni kama wanamuogopa, sijui anawahonga, anajua yeye. Tafadhali, tafadhali sana, naombeni msaada. Kwa kila mamlaka anaoenda kuna jeshi, wanamuogopa jeshi.
Inashindikana. Mm. Mm. Unajua kwa kumtumia Kajala, huenda Kajala kwa ajui kinachoendelea. Na labda alikuwa anahisi mambo yako poa yeye na Harmonize na upande wa mama mtu,
Lakini kuja kusema hivi labda ameshamtumia DM.
labda ameshamuelezea kwamba naomba unisaidie,
So hapa anasema kwamba nilitumaini kwamba wewe utakuwa wa kwanza kunielewa vizuri na kukaa chini na Harmonize na kumueleza.
na kumuelezea. Okay.
Kwa hiyo jeshi anampeleka mtoto kijeshi.
I say of course. Kwa hiyo maana yake sasa, kwa sababu Kama mtoto kama Harmonize anaishi na yule mtoto kibongobongo mimi ninavyofahamu, kwa sababu mimi na ndugu yangu ambaye nishakutana na hicho kisanga cha kuchukua mtoto, akaambiwa huwezi kumchukua mtoto mpaka atakapofikisha miaka, aliambiwa 7. Kibongo kisheria.
Yani sikiliza nikwambie, hapa Harmonize huyu mwanamke wala alalamiki kwamba mtoto amechukuliwa mazima.
Okay.
Mtoto ni kwamba anaenda kwa baba, anaenda kwa mama. Siku baba akimtaka anamchukua.
Okay. Nimeona sehemu pale si kasema kwamba yani ili tukae tukalishwe tueleweshwe jinsi ya malezi ya mtoto.
Jinsi ya kulea mtoto kwamba bwana unapoenda hata kumchukua mtoto, kumchukua haizuiliki sawa, lakini unapoenda kumchukua mtoto basi hakikisha unamchukua labda na dada wake ambaye anamleaga kila siku anamjua.
Mtoto. Haizuiliwi. Okay.
Labda mtoto ukiona labda mamake amekwambia siri mtoto anaumwa, yani usitumie ubabe.
Usi kwamba mimi namchukua tu kwa sababu naruhusiwa kumchukua.
Unaona, ndio maana sasa anatafuta watu hivyo wa kumsaidia.
Okay. Wa kumsaidia.
Achana na ile ya kwamba labda yeye analalamika kwamba eti kwamba Harmonize amemchukua mtoto mazima.
Anamchukua kwenda kukaa naye.
Yeye alalamiki hilo.
Okay.
Ile analalamika kwamba kile yani ruti zile ambazo Harmonize anakuwa anazifanya, sometimes pia mtoto anakuwa labda ni mgonjwa anatakiwa aachwe nyumbani, na sio tu kumchukua na kwenda naye.
Sawa sawa. Okay.
Unaona, labda huyu pia amelalamika kwamba mtoto anakuwa labda kama Mwanza, sawa? Alipoenda Mwanza, ndio maana tumesikia kwamba je, wewe Kajala ungekuwa kama mwanamke ungefurahia kuona mtoto wako anashikwa na kwa sababu kule ameenda, kwa hiyo kila mwanamke aliyekuwa pale, mshikilizia bwana mtoto kidogo naenda kuperform.
Anashikashikwa na kila mwana.
Hebu mshike mtoto kidogo naenda kwa hiyo yeye hicho kitendo pia anachukia.
Nimeitwa. Alikuwa anajisikia vibaya. Okay.
Unaona kwamba mtoto anashikwashikwa na kila mikono ya wanawake hovyo. Unajua wanawake aga wanaoneana wivu bwana.
Sana sana sana.
Alafu sometimes pia wanahisi ni gundu.
Yani mwanangu anabebwa na kila mtu, si ni nini.
Mbebu bwana kila mtu.
Kwa hiyo anataka kama mimi nipo naweza nikamlea vitu kama hivyo.
Shangaa mwingine anambeba na anambeba vibaya, anamfinya, anamfanya nini?
Kwa hiyo mama hajafurahi kwa sababu alafu kumbe sio kwamba mchakato umeanza sasa hivi. Anasema kwamba ameshajaribu kuzunguka sehemu tofauti tofauti.
Kuzunguka kwamba bwana huyu jamaa mbona anampeleka kibabe mtoto.
Akaanza kutafuta mamlaka ambayo inaweza kumsaidia, lakini
Kwa sasa Harmonize manake anamfanya sasa mama ajute kumuonesha mtoto eti.
unaona hapo akasema kwamba hivi ndio maana sikutaka kumuonyesha mapema huyu mtoto kwa sababu nilijua ya mambo yatatokea.
Yanatokea.
Kwa hiyo sasa ni hatari. Ndio unasikiaga sasa mtoto anaweza ikafikia mama anamchukua mtoto afu anasafia na hata mkoa. Anahamia hata Tabora kule, unaweza kumtafuta, ashaga achia hata kuonekana.
Wamama wanaumia sana kwa watoto.
Ya, wakija kwa kufanya maamuzi anafanya maamuzi kweli. Sasa hivi wewe ndo acha niondoke sasa nikakaa hata mkoa mwingine kabisa, hata niende Kigoma huko, niende Tabora nikatulia kabisa, nianze harakati zangu zingine. Maana hapa utakuwa unakuja kumchukua mtoto. Kwa hiyo maza hajafurahia.
Mother hajafurahia.
Kama mzazi uchungu umemuuma, kwamba mrudishe mtoto.
Chukizwa.
Da, hatari sana.
Unaona? Ni hatari bwana.
Haya mambo mazito mno.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.